Tunapoanza kuzungumzia albamu ya mwaka, basi tutazungumzia albamu ya High School, yaani ni albamu ya msanii Harmonize. Ni moja kati ya albamu ambayo inazidi kufanya poa sana katika platform mbali mbali za mziki, Tidal, Boomplay, Audiomack na platform nyingine kubwa sana, kama mfano platformu ya Apple Music. Kama ufahamu, hii ni Apple inamilikiwa na Marekani, ambapo wasanii kama kina Chris Brown, Jay-Z, Usher Raymond, Lil Wayne wanaweka kazi zao. Harmonize ameweza kushusha albamu za wasanii wakubwa wakubwa kama Ed Sheeran ikiwa ni nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikiwa ni Alikiba, alafu uliza nafasi ya mwanzo ni nani? Ni msanii Harmonize akiwa na albamu yake ya High School. Jambo hili limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na mitandao mikubwa duniani imekuwa ikianza kumtafuta msanii Harmonize ni msanii wa aina gani. Lakini jambo lingine la kushangaza ni katika platform ya Boomplay, baada ya msanii Harmonize ndani ya siku 2 albamu hiyo kufikisha streaming milioni 2. Yaani si kitu kidogo sana kwa wasanii. Hadi sasa albamu ya Alikiba imeshindwa kufikisha streaming hizo, lakini msanii pekee kutokea nchini Tanzania Harmonize ameweza kupostiwa na mtandao mkubwa sana wa mziki wa Boomplay na kusema kwamba Harmonize kwa sasa albamu yake ya High School inazidi kufanya poa sana katika platform ya Boomplay. Mtandao huo umeweza kuposti ngoma moja hivi kali sana ya msanii Harmonize. Anasema kwamba moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufanya poa sana ni ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Niaje. Ni ngoma ambayo Harmonize ametumia talenti kubwa sana humu ndani. Na tukianza kuzungumzia album ambayo imefanya poa sana ni album ya High School, moja kati ya album pendwa sana katika mtandao wa Boomplay. Unaambiwa baada ya Harmonize kuachia albamu hiyo katika platform ya Boomplay, kidogo mtandao ulitikisika, ikimaanisha kwamba watu waliacha kusikiliza albamu za awali na wakavamia albamu ya Harmonize, kiasi cha kwamba albamu hiyo ikaenda juu mara moja mpaka kufikia hatua kupata view milioni 2. Sio kitu kidogo hicho. Harmonize amesema kwamba albamu hiyo kuna siri kubwa ambayo imejificha ndani ya albamu hiyo, huku kuna wasanii wakubwa ambao atawashirikisha kutoa ngoma zao, huku akijiandaa na kufanya video akiwa chini ya usimamizi wa director Kenny. Harmonize kupitia kwa mtandao wake official wa Instagram hakutaka kuzungumzia sana kuhusiana na ukuaji wake wa hiyo albamu, lakini aliweza kuposti picha akisema kwamba bado naendelea kumaliza show zangu huku Marekani, lakini muda wowote kwa sasa naweza kutinga katika nchi ya Tanzania. Mashabiki zangu, tafadhalini endeleeni kujiandaa, kwani nina moto ambao hakuna msanii wowote atakayeweza kuzima. Yaani umoto achia baba. Wewe una maoni gani kwa ukuaji wa albamu ya Harmonize? Ninachokuomba udrop comment yako chini na kueleza yale maoni ambayo unajisikia kuhusiana na albamu ya msanii Harmonize. Mimi ni The One Official, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nachoweza kusema na kushukuru kwa kutega sikio lako na kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Thank you.